Siendani navyo au?
Ya, naweza nikasema hivyo.
Uongo.
Maana ni ufundi wa kipekee na ni wanawake wachache wenye ufundi kama huo. Hakika Mungu amekuumba vizuri, unapaswa umshukuru.
Mama yangu ndo anatakiwa kumshukuru bwana, sio mimi.
Kwani mama yako ndo kakuumba bwana?
Sasa mama yangu si kanizaa.
Kakuzaa, lakini pamoja na kukuzaa ufundi.
Tena unavaa kabisa na chupi kumaanisha kwamba mmemaliza hizi kazi zenu. Wewe una mimba, unatembea na mume wangu. Eti hapana.
Hebu niache, hebu ngoja, ngoja.
Hapa siwezi kumwacha hapana.
Hebu ngoja Mary, hebu ngoja, Mary, hebu ngoja. Hebu ngoja kwanza basi. Hebu ngoja. Hebu ngoja. Hebu
Nakwambia hivi. Toka nyumbani kwangu, shika malonyalonya yako haya. Umetoka naye sijui wapi huko. Alafu unaleta ujinga. Wewe unapeleka malonyalonya yako huko. Toka nyumbani kwangu. Yaani wewe usinitembee mimi na mume wangu. Umemwandalia vitu vyote. Toka kwangu pumbavu. Na chai ya basi ndiye. Nikuone tena mwehu mmoja. Namrudia mwenzio huko ndani. Chizi mmoja. Hapana. Wewe njoo na wewe. Nakwambia, yaani wewe niache.
hebu nisikilize basi.
Hapana. Hapana. Unatembea na usikii, niache.
Hebu nisikilize basi.
Niachie, niachie.
Naomba unisikilize.
Usinishike. Nikusikilize nini? Nikusikilize nini?
Naomba hebu tulize hasira basi. Hebu tulize hasira.
Mume wangu umenikosea, mume wangu. Hausikii?
Najua nimekukosea. Hebu punguza hasira basi. Naomba
Mimi sikusikilizi.
unisikilize.
Siwezi kusikiliza mume wangu, hausikii?
Naomba unisikilize mke wangu.
Tena nimemkuta anavaa chupi ya ndani mama we.
Naomba unisikilize.
Mmefanya nini mume wangu?
Naomba unisikilize. Najua nimekuumiza kiasi kikubwa. Samahani mke wangu. Nimeteleza. Sitorudia tena mke wangu. Siwezi kurudia tena.
Mume wangu hapana.
Hebu naomba utulize hasira zako. Naomba utulize hasira zako.
Mume wangu umeniumiza.
Najua mke wangu, ndio maana naomba radhi kwako. Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Mume wangu umeniumiza.
Sidhani kama itajirudia.
Mume wangu hausikii.
Naomba uniwie radhi mke wangu. Nimekukosea.
Hapana.
Nimekukosea kiasi kikubwa sana.
Naomba niende kwetu tu. Naomba niende.
No.
Umenizalisha vya kutosha.
Hebu naomba unisikilize.
Mume wangu umekosa nini kwangu lakini?
Hebu tuliza hasira. Tuliza hasira basi. Naomba utulize hasira.
Umekosa nini kwangu mume wangu?
Naomba unisamehe mke wangu.
Usinifanyie hivi. Kila kitu nakupa lakini nimemwambia tu akuandalie chai.
Nimekukosea. Najua hilo.
Ndio chai ile. Hapana.
Naomba unielewe mke wangu.
Umejua kuniumiza ise. Ndio chai ile ambayo mlikuwa mnafanya kule ndani, ndio chai ile.
Hapana.
Kwa hiyo chai umekunywa na yeye mwenyewe pia umemnywa. Hapana, mume wangu umeniudhi.
Naomba uniwie radhi. Naomba, ndio maana leo napiga magoti mbele yako. Nisamehe mke wangu, nimeteleza. Please, please, please. Nakupenda bado, nakupenda na ninakuhitaji katika maisha yangu. Hebu punguza hasira basi. Punguza hasira. Naomba upunguze hasira. Samahani mke wangu.
Kwani lakini unifanyia hivi?
Naomba unisamehe mama. Hebu subiri basi.
Sitaki, niachie.
Sasa nataka kwenda.
Mimi nataka niende, niachie niende kwetu.
Hebu subiri basi.
Mimi najua unipendi.
Hebu hapana, mimi hebu naomba unisikilize.
Yaani mpaka mfanya kazi unalala na kufanya kazi.
Naomba unisikilize basi.
Ni kwamba unipendi. Mimi nina mapungufu, si ndio?
Hapana, hauna mapungufu yoyote.
Hapana. Mimi ninayo mapungufu.
Hapana.
Unafanya kazi kama mimi sina mapungufu.
Hapana. Hebu naomba unielewe basi.
Mimi hapana.
Naomba unisikilize. Hebu tuliza hasira basi. Naomba tulize hasira. Huna mapungufu yoyote. Ni tamaa zangu tu, ni tamaa zangu tu.
Ndio mfanya kazi, wanawake nje ya maisha. Dada wa kazi wa ndani.
Naomba nisamehe mke wangu. Naomba nisamehe.
Hapana.
Nisamehe mama. Hebu kaa chini basi tuzungumze. Upasi kuwa hivyo. Hebu tuliza hasira yako basi. Mary. Nakupenda mke wangu. Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Nyamaza mke wangu. Nakupenda tena nyamaza. Nakuomba unyamaze mke wangu. Samahani mama. Najua nimekuumiza kiasi kikubwa mke wangu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mke wangu.
Mungu umenifanyia mimi.
Najua umeumia, najua umeumia na najua nimekuumiza kiasi kikubwa. Samahani mama, naomba unisamehe. Haiji kujirudia tena, haiji kujirudia tena mke wangu. I'm sorry. Samahani mama.
House girl. Wanawake wameisha huko nje kweli.
Mary, Mary, Mary.
House girl.
Naomba unisamehe mke wangu.
Unajua nilikuwa nakuamini sana mume wangu. Sikuwaza kama ungeweza kunifanyia hivi.
Nimeteleza mke wangu.
Hapana.
Mary.
Umenizalilisha sana. House girl yule wa kijijini kweli mume wangu jamani.
Punguza hasira, punguza hasira mama, punguza hasira. Nimekukosea, najua nimekukosea mama. Na ndio maana naomba samahani, nimekosa. Hebu twende ukapumzike chumbani. Nakuomba.
Hamisi shemeji yangu, nisamehe sana kwa yote yaliyotokea. Kupigwa na mume wangu au kaka yako, yote yaliyotokea nisamehe sana. Mume wangu,
Yes.
nisamehe pia. Ile kupigana sijui nini, yote ilikuwa sababu yangu. Kumpiga Hamisi, zote hizo sababu zangu. Ile siku umetukuta tupo tunakimbizana kutoka bafuni, ni mimi ndo nilikuwa namlazimisha Hamisi. Wala Hamisi hakuwa hataki chochote. Na wala hakuwahi kuona mwili wangu kabisa. Yaani Hamisi hanijui, ni mimi nilikuwa namlazimisha. Na pia kuhusu jana hiyo house girl, na pia mume wangu sio mwaminifu. Lakini hayo yote nasahau, na wewe pia inabidi usahau. Kuhusu Hamisi, sahau, na mimi pia nasahau kuhusu house girl. Haya mambo yaishi. Hamisi shemeji yangu, nisamehe sana. Sawa. Tutaishi kama zamani. Haya mambo yalikuwa yameshapita. Tudumishe tu uaminifu kwenye hii nyumba basi.
Wife, mimi nawe nafikiri tushazungumza. Na ndio maana hata uniambia swala kuongea na Hamisi, nikakwambia sawa. Hamisi, naomba tusameheane mdogo wangu. Nafikiri hata ungekuwa ni wewe, sidhani kama ungevumilia ile hali. Cha msingi tu sahau, nafanya kama hakuna jambo lolote ambalo lilitokea. Cha msingi sasa jipange katika masomo yako. Mimi nitaweka mambo yangu sawa, wiki ijayo utakwenda chuo. Nafikiri hivyo itakuwa tumekata mzizi wote wa fitna. Nawapendeni. Nakupenda mke wangu.
Tunakupenda pia. Nakupenda mume wangu.
Hamisi, unaweza kwenda kupumzika chumbani kwako. Kuwa happy eh? Nakupenda mke wangu.
Nakupenda.
Naomba usahau tu. Sawa eh?
Shisahau.
Kweli? Mimi najisikia amani. Najisikia amani kuwepo karibu na wewe.
Hata mimi pia. Lakini sasa uachane na usige.
Sasa ashaondoka bwana, mambo nataka kurudia mambo yale yale.
Mjue ukimwambia aje tena.
Hamna aje wapi bwana, kashaondoka na sijui hata yuko wapi.
Sawa mume wangu.